Msanii wa movie alienda kijijini Malenge kuoa mwanamke aliyekutana naye tu kwenye mitandao ya kijamii TikTok. Lakini kijiji cha Malenge kimejaa uchawi mwingi. Kuna kijana mchawi ambaye naye anayemtaka Latifa, anaanza kumpa vizingiti vingi Mkolosai Zengo kabla hatajafika kwao Latifa. Kaka yake Latifa naye hataki Mkolosai amuoe dada yake, anapinga penzi lao kwa hasira na wivu. Wakati huo huo, mabinti wa kijiji cha Malenge wanampenda Mkolosai, wanaanza kumfuata wakitaka wa mmoja wao. Lakini moyo Mkolosai upo kwa Latifa pekee, anapambana na uchawi, upinzani na vishawishi ili mapenzi yao yasimame. Wasukuma na mapenzi, mapenzi ya kijijini si rahisi. Kuna wivu, uchawi na majaribu, lakini upendo wa kweli hushinda yote.
Mkolosai
Nani kweli na? Ah, Latifa.
ndo mimi. Ehe, wewe kimekukuta nini mpaka umelala hapa?
We acha tu. Nimepitia mateso makubwa sana kukupata wewe. Yote hii kwa ajili yako. Sawa? Mimi kwenye kijiji chenu nimefika jana asubuhi na mapema. Lakini alionikuta Mungu ndo anajua. Yaani Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Sema mwene kilali mwigulu ndo anayejua. Sawa? Mimi nimefika pale nikashuka lami pale darajani kule. Sijui ni huku, sijui ni huku. Nimeshuka mapema. Nimeshuka pale sijaona bodaboda, sijaona mtu yeyote mwenye basikeli wala nini. Nikaanza kutembea. Mbaya zaidi sasa kwenye TikTok nilisahau kukopi hata picha yako, kuidownload picha. Kuwa na picha zaidi ya jina lako tu la Binti Musa. Nimefika hapa simu yangu haishiki internet. Ili niingie TikTok ni kudownload hata picha niwaonyeshe watu. Nimepitia haso kukupata wewe. Lakini sasa kwenye hizo haso mbaya zaidi kilichonitokea, naingia tu pale nimeanza kuona nyumba. Nikakutana mtu mweusi, ana manguo meusi, akanipiga jicho. Sasa nikachukulia poa. Ule muda ananipigia kakako akaniambia kwamba niulizia kwa Poma season. Huo muda. Sawa, nikakutana bwana mweusi, nikapotezea, nikaenda mbele. Kule mbele nikakutana na simba, si simba, sijui yule ni tiger, sijui ni chui. Sawa, nimekutana na yule na yenyewe nikapotezea, nikatoka mbio. Nimetoka mbio kwenda mbele, nikakutana na maiti. Mbaya zaidi ile maiti. Sawa, mimi nikatoa fegi, namaanisha bangi, nivute ili akimbie. Cha ajabu ikaniambia, akanane mzee na pehe. Sawa, nikaogopa, nikatoka mbio, nikawa nakutana na watu nawaulizia, kuna mdada bonge bonge hivi ana afya afya na menyama nyama. Ndio akanielekeza kwenu, akasema namba 12. Hiyo namba 12 kuipata sasa. Niipatie wapi? Sawa, mwisho wa siku nikakata tamaa kwa sababu ya yale mauzauza, nikaona hapa nitakufa. Asisikia la mkuu, mwisho wake uvunjika nini? Uvunjika guu. Nikaamua niondoke nirudi. Nimeanza safari ya kurudi kwa sababu kuna jamaa aliniambia ondoka. Sawa, tutakuitia mwizi wa kuku. Nikaona niondoke kwenye kijiji chenu cha Malenge. Nikaanza safari ya kurudi bana. Nimeanza hiyo safari ya kurudi, woo! Sawa, giza likaniingia. Lilipoingia giza, nikaona nivute, nikiwa nawaza ni wapi nalala. Wakatokea mtu hizi, mtu mbili. Cheusi, wote mablack. Sawa, ila mmoja mlevi. Akanipa pombe nikamwambia mimi ni Mkristo na asali na muamini Mwenyezi Mungu aliyo juu mbinguni. Sawa, nikakataa kuvuta wala kunywa pombe zake. Sawa, yule black mwingine alikuwa amevaa kofia amegeuza kama mimi. Akaniambiaje, ili uweze kufanikiwa kutoka kwenye hiki kijiji, kosa lako la kwanza umeingilia mahusiano ya watu. Huyo mwanamke ambaye unakuja kumuoa ana mtu wake, kumbe una mtu unakuwahi kuniambia. Sawa, na kitu kingine akaniambiaje, wewe kama Mkolosai, ili uondoke kwenye hiki kijiji inatakiwa ufanye kitu kimoja tu, uoe mwanamke mwenye miaka 80 na kuendelea. Hivyo kwa kuniangalia mimi naweza nikaoa mwanamke mwenye miaka 80? Sawa? Huo muda wakapotea, walipopotea mimi nikazima. Ndo nashtuka hapa. Sawa? Sasa kwa taarifa yako mamangu, mimi naondoka nyumbani, naenda nyumbani unavyoniona, safari yangu naenda nyumbani. Naenda nyumbani kabisa kwa mama yangu, kwa wazazi wangu, nikaendelea na kutoa movie. Kwa sababu hivi kipindi nimesimama, wasanii nimewacha kambi, nimewaambia jamani napata shemeji yenu Malenge kijijini. Sasa hivi watoe hata movie. Kwa hiyo bora niende nikaigize. Fani yangu ni kuigiza, si kuoa nilichokiona.
Mkolosai, yaani kwa kweli nimekusubiri sana mpaka mambo yangu nimesitisha. Nilikuwa na mpango wa kwenda chuo Mkolosai, nimegaili kisa wewe, afu leo unakuja tu kuniambia hivi kirahisi basi. Kwa kweli mimi Mkolosai nakupenda na mpaka nimekusubiri kuaisha kwenda chuo, kweli nakupenda.
Ah, nilichokigundua nyinyi ni wachawi. Sawa? Na siwezi kukuoa tena, mimi naondoka nilinde usalama wa afya yangu. Sawa? Kwa sababu nikikuoa wewe au nikiondoka na wewe lazima nife. Kwa nini nife? Kwa sababu ya wewe. Hali ya kuwa nyumbani kule kuna wanawake wengi, Kagongwa kuna wanawake kibao.
Wapo wengine kwa makwaya wanaviuza 2000 tu. Mambo bado wapo wanaviuza 2000 tu. Alafu nihangaike na wewe. Sawa? Nife kwa sababu ya wewe. Kwanza nilikuwa nakuona TikTok, nilikuwa nakuona mzuri. Kumbe ni mwanamke mbaya mwembamba. Sawa? Sasa kwa taarifa yako mimi naondoka zangu kabisa. Sawa? Tusijuane, kila mtu apate maisha yake. Baki kijijini kwenu na uchawi wenu, mimi narudi nyumbani. Narudi nyumbani, msemo wa jamaa yangu kila mpevu anasema, mimi naenda nyumbani kula wali na maharage.
Lakini Mkolosai, mbona kijiji chetu sisi kiko tu poa? Hakina mambo ya ushirikina kama unavyosema wewe. Na kingine, mimi nitakupambania kama vipi tuondoke tu tuende wote huko Kagongwa. Mimi siwezi kubaki huku peke yangu.
Sawa? Utanilinda?
Nakulinda Mkolosai, wala usijali.
Sawa. Kama utanilinda sasa inatakiwa, sawa, haitakiwi urudie nguo. Safari inaanzia hapa hapa. Sawa? Tunaondoka wote mjini. Sawa mamangu? Na kuoa. Lakini sasa unihakikishie usalama wangu, mimi sitaki kufa mapema. Mimi kuna watu wengi wananitegemea unavyoniona hivi. Kwa hiyo nikifa ndoto zao zitazima. Kuna watu wengi wananitegemea mamangu, siwezi kufa kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu nimewacha kambini, wakisikia nimekufa watalia sana. Watalia wasanii wangu. Wataimba nyimbo, tutaonana tena, Mkolosai Zengo mwana wa Zengo. Sawa, mimi ndo hasila, wezi kutanimeka, unahangaika kuzisaka chapa. Japo maisha yanabana. Hiyo ni nyimbo ya wanangu, anaitwa Ndusa Boy na Soblight. Iko YouTube, sawa? Tukifika huko nitakuonyesha. Wanangu kibao mastaa, kibao kina Sambizi, kina Jomikisi, kina Kube Moxi, Kube Flavor. Anaimba yeye nyimbo inaitwa hivi. Basi saa uliona sai kuniacha mnyonge na paga ulinia, sijui hata kuimba. Unasikia? Tuondoke. Ile unihakikishie usalama wangu mama yangu. Sasa swali jingine sasa. Lami ni mbali. Tunatembea tunaenda kwa boda.
Ah, kuhusu nguo kweli mwenyewe sitaki kupata nguo. Na kuhusu barabara iko pale tu.
Barabara hii hapa. Na basi zile pale. Umeona sasa? Umeona changamoto nilizozipitia? Nimetembea umbali mrefu kwa kutafuta kijiji chenu. Kumbe lami hapa. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka hapa hapa kwa sababu ya uchawi. Sawa? Sawa, mimi nauli ninayo humu. Nina hela, hiki kibegi kimejaa hela na bangi. Kwa hiyo tunaondoka mamangu, kiroho safi. Tunaoana. Ila hakikisha usalama wa afya yangu. Hakikisha usalama, nifike salama, tusife njiani.
Ah, kuhusu hilo ndoa shaka basi twende.
Tangulia twende. Ah, ila nimeyakanyaga. Nimetoka mjini kuja kuoa kijijini. Alafu napeleka mwanamke mwembamba, hana hata tako. Ah, wanangu wanaenda kunicheka. Kumbe Moxi, najua unakuja kunicheka baba yangu kwa sababu wewe mke wako mzuri ana kalio. Mimi chembamba. Ila wembamba wana nyota, huenda na nyota ya chikolo. Nyota ya hela. Wanawake wanena hata nyota.
Mabinti wa kijiji cha Malenge wanampenda Mkolosai, wanaanza kumfuata wakitaka wa mmoja wao, lakini moyo Mkolosai upo kwa Latifa pekee, anapambana na uchawi. Mabinti wa kijiji cha Malenge wanampenda Mkolosai, wanaanza kumfuata wakitaka wa mmoja wao, lakini moyo Mkolosai upo kwa Latifa pekee, anapambana na uchawi, upinzani na vishawishi ili mapenzi yao yasimame. Wasukuma na mapenzi, mapenzi ya kijijini si rahisi. Kuna wivu, uchawi na majaribu, lakini upendo wa kweli hushinda yote. Wasukuma na mapenzi, Wasukuma na mapenzi.
Ah, broiler. Kuku wa kizungu. Ambie Mwarabu koko.
Matogolo, naona unavimba tu mwenyewe na mahali ya mdogo wako. Mdogo wako ambaye umeamua kumuozesha kwa mtu usiyemfahamu vizuri. Unavimba mwenyewe, unatamba kitaani. Lakini ni sawa.
Una maana gani?
Oh, ina maana uelewi sio? Lakini ni sawa kwa sababu umeamua kuwasafirisha mbali na hapa kijijini. Sijui wanaelekea wapi, lakini nimepishana nao wakiwa maeneo ya stendi, na maana kuna sehemu wanaelekea. Na mpaka muda huu nahisi watakuwa washapanda gari tayari. Hamna shida. Sijachukia wala sijaumia. Ni sawa.
Poa.
Asante kwa taarifa zako.
Kolosai Zengo, msanii wa movie, alienda kijijini Malenge kuoa mwanamke aliyekutana naye tu kwenye mitandao.
Mashundu, nakwitana kwenye tatizo. Weyomba ikawa Swahili, chelewa chelewa nakuta mwana si wako. Bongeleja hoi neno bugo ilageke, siku ya kufa nyani, miti yote uteleza. Hamwe kina leo pina toka na nyani, hima na lima uteleza du. Nina cheka na sangu ilumbulia na linduhu. Abutafiti na yulwa geke watoloshia kwa nagabehi akagwenga mjini. Abajirani banizibitisha. Egeke bamona agetali bakila mmodo kana agabehi. Kukumuna liombe chine kiyaha. Alinduhu akaya kwa maneno mpaka ni yaha ali mjini.
Uliyomba ginehe ūbebe? Gashi nagwinhaga būlogi bone sawa na bule? Ndilomelaga abītīla kūnū. Nakagwinha būlogi ūninde ūilūmbū ūyo. Gashi ūbūlogi ūnū ūbo nalīnagwinha obegejaga mambo gako? Angū īhaha ūlīnilomela ojaga, otoloshagwa, olīpanga nakūtola ūbebe? Nakūtola ūbebe? Zunyaga lūūlū nakūtole ūbebe?
Mashundu, nalikulomba utizo nitila uyi bose bose. Unene ubedenga kule sana. Teta mambo mingi sana unene ubebe. Nalikulomba utizo nitila uyi bose bose. Une nali ningi, nalichwana jipambanie ndoto jane, nashike kule, nize nsanii ntale wa Tanzania na sijingeja hanze. Gungi, nina mwana ndoni we umano jano mwanone. Nina shida na nsomishe. Ashike ninga nulole nusu ya malengo. Nali hana kwa hidi mhogo mwa Mashundu. Nagopambana nagojo mjini, nagohakikisha nalimpande kwa Latifu ilombu lyane. Na nagonshosha kijiji jise nje ja Malenge. Na ugontola. Nalikulomba sana Mashundu.
Īlina lya Mashundu īkūbiza ng'wisho lelo kūlitaja. Nalīpanga naje nūbūhayi boko. Ūise habo tūmīchaga ng'hwi yamala kūtemwa haha, haba ibamba ngūlū. Sasa gūlīgīkī ng'wisho lelo ūkūlībona īlīmi ūbebe. Īlelo hū ng'wisho goko gokūlībona īlīmi. Nalīpanga naje nīng'holo yako. Nalīpanga naje nīng'holo yako.
Ii. Eshina mkijiji bakwizago mjini. Owing'wana ngonoge nalingiro mkijiji ingwe. Emala ya kwandya gete nibona nawe mwei afa kayombaga. Eshino msenda kwizaga. Hasa wizaga na magwanda gapi aliwela mkijiji unu. Awela mkijiji. Unu we wizaga na jinsi kali nini? Uligwa. Oni ingere yayo ko mana kwa sababu la mane manungu ni sawa, ula mane manungu ni tukwaibika. Watoto ila tujage Mkolosai tujangwa. Akijua kwangu atanisumbua. Mimi nyumbani kwangu naishi na wasanii, ma superstar. Sawa?
Latifa, nalībona ūmulago gūtolwa lūlū na gūnileka ūnene. Gashi pye īmihayo nagūwīlage nagūtogilwe, gashi alī sawa na bule?
Hivi Mashundu, kwani kuna ulazima gani wa kumuoa mtu ambaye hakupendi? Mm? Nimeshasema sikupendi na ninayempenda ni huyu. Sasa unatoka huko kijijini unanifuata paka huku. Ndugu yangu sikupendi na umeshaula achuya upo.
Sasa gūlīgīkī Latifa, nandījaga ūmulago ng'wenūyo ng'wisanyaga. Afu nūmulago ng'wenūyo lazima nagūsole nagūtwale kūkijiji ūkabize nkīma one. Latifa! We Latifa!
Wamulaka. Wamulaka bole. Uli wamulaka. Uli wamulaka. Uli wamulaka. Uli wamulaka. Uli wamulaka. Uli wamulaka. Latifa.
Nakagwīla ūlekane nūng'wanikī ng'wenūyo.
Eyo kashuka dumu kunielewa. Sasa kuligiki. Nalikubula kubebe.
Yesu wangu nisaidie, nisaidie Mungu wangu wa Mungu wa mbinguni. Sina mwingine ninayemtegemea zaidi ya wewe Mwokozi. Asante. Hey, kaja kingwana. Latifa. Be Latifa. Latifa, be Latifa. Be Latifa bole wajume waja. Abane kwa ila kitala na mjini. Mimi ila kitala mjini walichelo nene. Nalionekana na mulaka kanene mishakashi. Mishakano na koshoshe kaingwe. Unaona kosheka ingwe o chalo sawa. Ulenekela kesi wale waja Latifa. Latifa. Uliko Latifa. Ulobi ulenimela. Uneni kule kae na hadi kule kamishaka. Naja ona onizuka naja onizuka. Onizuka nalijune nene Latifa. Latifa. Be Latifa. Ai. Kaneno no jinjina kera ko jitima do. No. Ai. Aje kabla bakina mana bana. Era na nteno denda ya lala salama. Afu ndipo jamno waje he. Uno wina matatizo kakukwa lusalo. Nalinjela dokita ashina nalitoroka. Noroba nima no kan ne kakasani ba ko bana boy kapara ini.
Zengo. Msanii wa movie alienda kijijini Malenge kuoa mwanamke aliyekutana naye tu kwenye mitandao ya kijamii TikTok, lakini kijiji cha Malenge kimejaa uchawi mwingi. Kijana mchawi ambaye naye anayemtaka Latifa anaanza kumpa vizingiti vingi Mkolosai Zengo kabla hatajafika kwa Latifa. Kaka yake Latifa naye hataki Mkolosai amuoe dada yake, anapinga penzi lao kwa hasira na wivu. Wakati huo huo, mabinti wa kijiji cha Malenge wanampenda Mkolosai, wanaanza kumfuata wakitaka.